Kuhusiana na matumizi ya mbolea shambani, wanaweza wakaja kuniita nikaenda kuwashauri juu ya matumizi ya mbolea shambani. Kwa hiyo mambo hayo saba ndiyo mambo ambayo yamependekezwa kwa kiasi kikubwa sana, tuweze kuyaangalia sana wakati tunapochagua hizi kazi za kwenda kusomea, tunapochagua utaalamu, kozi mbalimbali za kwenda kusomea, lazima tuhakikishe tumeangalia hayo mambo makuu sana. Sasa humu tu nimeambiwa tumegawanyika, wako form 5 na 6, lakini wako form 1 mpaka form 4. Form 5 na 6 kuna hatua moja tayari wameshaipita, hatua ya uchaguzi inayowapa mwelekeo wa nini utaalamu gani watakaokwenda kusomea kule. Hawa watu walipomaliza form 4 walifika mahali ambapo wanachagua kwamba sasa A level nikasomee kitu gani. Tukiangalia sera ya elimu Tanzania 14, ambayo sera hiyo pia imeboreshwa au imefanyiwa marekebisho mwaka 2023. Sera ile inaitambua elimu msingi kuwa kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha 4. Ile ni elimu msingi, yani basic education. Na kwa nini imeitambua hivyo? Imeitambua hivyo kwa maana kwamba imeandaliwa katika misingi kwamba mtoto anaposoma kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha 4 anakuwa hana machaguo, anakuwa anaendelea kujenga msingi, msingi na msingi utakaomwezesha atakapovuka kidato cha 4 aweze kuwa na machaguo sasa kwamba kumbe mimi nafiti kwenda kwenye kada hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale wenzetu wa kidato cha 5 na kidato cha 6 tayari wameshachagua kwamba mimi sasa focus yangu nataka ni katika maisha yangu nikawe mkulima au mfugaji bora. Na kwa hiyo yeye katika masomo anayosoma kule na agriculture liko ndani yake, kwamba focus yangu nataka katika maisha yangu nikawe labda mwana madini mzuri sana, kama ni mchimbaji au kama ni nani. Kwa hiyo utakuta katika na geography ndani yake, kuna masomo mengine kama physics na nini. Sasa sisi tuliobakia form 1 mpaka form 4, tulipobakia form 1 mpaka form 4, tunapofikia sasa tunamaliza form 4, tunapokwenda kwenye cell form kufanya selection ya combination, tunapashwa tuzingatie pia kwamba niko nalenga kwenda kwenye kada fulani. Kwa hiyo Biblia inatuambiaje, inatuelekezaje kwa mtu ambaye anafanya kazi lakini hafanyi kazi kwa utaalamu, matokeo yake kazi haifanyiki vizuri, au kwa mtu ambaye hataki kufanya kazi vyema ipasavyo, Biblia inatuelekezaje? Niombe mtu mmoja atupitishe katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kifungu cha kwanza mpaka cha 15 haraka haraka ili tuweze kumalizia pale. Mmoja anyoshe mkono aweze kutupitisha.
Na tuendelee. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimempata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana Anza mstari wa 5. Bali Kaini akamkatabali Bwana sadaka yake. Kaini ikaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, Ikawa walipokuwapo wandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi. Bali sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Lima ardhi haitakupa mazao, utakapolima ulima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoto wa mtu na asiye kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imekulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifunza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoto na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila nionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Hili ndiyo neno.
Amen. Matokeo ya kutokufanya kazi kwa ufanisi ni kutokupata matunda mema. Nini faida za career? Nini faida za mtu kuwa professional na mtu kufanya kazi occupational? Kwamba tunakwenda kupata utaalamu katika shughuli fulani ili mazao ya shughuli ile yaweze kuwa bora zaidi. Kama ulikuwa ni mkulima kwa ekari moja unavuna gunia 5, unakwenda kupata utaalamu ili kwenye ekari moja uweze kuvuna gunia 20, uweze kuvuna gunia 25. Kama ulikuwa ni mfugaji, kila unapo kuku wako wanapowatamia wanatotoa vifaranga wawili kati ya mayai 25, unakwenda kuongeza utaalamu katika ufugaji ili kuku akiatamia aweze kutotoa mayai yote. Yaani tunaboresha uzalishaji katika utendaji. Kama wewe ni mtoa huduma, wewe ni daktari, wewe ni mwalimu, wewe ni labda afisa mtendaji au mtoa huduma yeyote wa jamii, unaboresha, unapata utaalamu, unaboresha utaalamu wako ili mwisho wa siku unapotoa huduma kwa wananchi iweze kuwa huduma bora zaidi. Kaini yeye katika kazi zake zile hakutenda vyema, na kwa hiyo hata mazao ya mashamba yake hayakuwa mema, na hivyo alipopeleka na hata sadaka kwa Mungu, Mungu hakumtakabali, hakuikubali. Lakini huyu mwingine Habili, yeye alitenda vyema na mazao yake yalikuwa mema, alipopeleka sadaka Mungu akamtakabali. Kilichompata Kaini ni kwamba alifukuzwa kwenye ardhi, akawa mtoro wa ardhi wa nchi ile, mahali popote. Watu wa namna hiyo tunawaona siku hadi siku. Tunataka kufanya kazi kama tulivyoelekezwa katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kwamba lazima tule kwa jasho. Kuna watu wasiotaka kula kwa jasho. Matokeo yake ni nini? Ni wa majambazi, ndo hao kama kina Kaini. Yaani jambazi ukikutana naye ukiwa na kitu, ama mkatalie au kumkatalia, inategemeana. Kwanza akikufahamu ataacha amekuua. Na Kaini inawezekana alimuua Habili kwa sababu alikuwa anamfahamu. Na ndizo kanuni za majambazi. Mjambazi akikuvamia akakuta na kufahamu anakuua. Kwa hiyo ndugu zangu, niombe sana, tunapokwenda kumaliza shule zetu tutamani sana kufanya machaguo ya utaalamu tunayohitaji kwenda kusomea, ili tunapotoka kule, lakini machaguo yale sasa yaweze kuzingatia vile vigezo 7 ambavyo vitamwezesha anayepata ujuzi ule kuja kutumika katika jamii aliyonayo, akiboresha huduma ile ambayo alikuwa ameshaianza. Huduma, unaweza kufikiri kwamba wewe una huduma yote, una huduma nyingi kweli kweli, hata kule kwenye jamii. Yupo ambaye hajawahi hata siku moja kuwasaidia wazazi wake kutenga chungu cha maharage ili waweze kula chakula cha mchana. Kama yupo anyoshe mkono. Sasa kama ukienda kuboresha taaluma yako katika kupika, utatoka kuwahudumia wazazi wako, utakuja kufungua hoteli kubwa ambayo watu watakuja kula na wewe utapata nini? Utakuwa umepata ajira.
Ambayo sio ajira katika maisha ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana katika machaguo yetu tuzingatie yale mambo makuu saba, ikiwa la kwanza kabisa lile alilosisitiza ni lile la kwetu sisi wenyewe. Tuchague kwanza zile kazi ambazo sisi wenyewe tunatamani kuzifanya, tusichaguliwe na watu wengine. Lakini katika maisha yetu ya kila siku tutamani sana kufanya kazi. Kama nilivyotangulia kusema, kazi ilikuja duniani kama adhabu ambayo alipewa Adamu wakati ameasi, lakini sasa kazi tuzifanye kwa hiari yetu, tusisubiri kufanya kama adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiweza kufanya hivyo, hatutakutana na mtu ambaye ni tegemezi, hatutakutana na mtu ambaye ni mwizi, hatutakutana na mtu ambaye ni jambazi, hatutakutana na mtu ambaye ni ombaomba. Na kufanya hivyo, nchi yetu ya Tanzania tutakuwa tumeisaidia, kwa sababu kwanza maendeleo yatakuwa makubwa, maana kila mmoja atakuwa anafunzana kwenda mbele. Lakini pia tutakuwa tumewasaidia viongozi wetu wa dini, nguvu yao itakuwa sasa ni kubwa, lakini kazi yao itakuwa ni ndogo, kwa sababu tutakuwa tumejihubiria wenyewe kwamba tusiibe na hatutakuwa tunaiba, na kwa hiyo tutakuwa tunatenda mema machoni pa Mungu. Ndugu zangu, niwashukuru sana katika mchana huu wa leo. Niwaombe sana tunapokwenda walimu wetu, tuwaombe watubandikie zile taasisi zetu zile 65, ili unapokuwa unaenda mpaka form 4 umeshachagua kwamba nitasoma taasisi fulani kidato cha tano na cha sita. Lakini usomaji wa taasisi zile sasa kuna vigezo na masharti, na ambavyo vigezo vilivyopo pale ni pamoja na ufaulu wako, maana anayechaguliwa kwenda kidato cha tano na cha sita hapashi kuwa na ufaulu wa chini ya division 3. Wa division 4 hachaguliwi kwenda kidato cha tano na cha sita. Na hata ukienda shule ya private, kuna viko vigezo pia vya kukuwezesha wewe kuweza kufanya mtihani wa kidato cha sita ambacho lazima uwe na C3. Kwa hiyo tuende tukaongeze jitihada sana na nguvu katika usomaji wetu, ili tuhakikishe sisi tuliotoka humu ndani na wenzetu tulioacha kule tukawaambie tuweze kuwa mfano kwa wenzetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Safi sana kabisa. Asante sana mwalimu wetu, Mungu akubariki. Barikiwe sana. Jamani, makofi na vigelegele kwa mwalimu wetu. Bado haijatosha, makofi, makofi. Naomba tusimame.